Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Anasema Sheikh Sharawi rahmatullah alayh, kullu yawmin taishuhu huwa hadiyatun min Allah fala tudayyi'ahu bilqalaqi min almustaqbal au alhasrati ala almadi faqat qul tawakkaltu ala Allah. Anasema Sheikh Sharawi Allah yarhamu, kullu yawmin taishuhu huwa hadiyatun min Allahi fala tudayyi'ahu bilqalaq min almustaqbal au alhasrati ala almadi faqat qul tawakkaltu ala Allah. Na maana maneno haya, kullu yawm taishuhu, kila siku alizokujalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe unaishi katika ardhi hii, unaishi kila siku utakayopewa zaidi katika kuishi, ujue ya kwamba huwa hadiyatun min Allah, hiyo ni zawadi kutoka kwa Allah. Angelitaka kukuondoa siku ya kwanza tu baada ya kuzaliwa kwako angeliweza, angetaka kukuondoa mwaka kabla angeliweza, angetaka kukuondoa jana au juzi au miaka 10 nyuma angeliweza, lakini anakuacha uendelee katika ardhi yake, ule riziki yake, ustarehe katika kila alichokuruzuku na umshukuru Mwenyezi Mungu. Huwa hadiyatun min Allah, hii ni zawadi kutoka kwa Allah. Kila siku moja ikipita useme alhamdulillah kwa zawadi aliyotujalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ukitizama na hasa siku hizi roho kila siku zinaondoka, zinatoka, zinatoweka, kila siku watu wanadondoka. Useme kwa nini mimi naishi na watu wale, kwa mimi ni bora kuliko wao? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kukupa siku moja zaidi, na kesho itakuwa siku nyingine zaidi, na kesho kutwa siku nyingine zaidi. Kila siku ni hadia, ni zawadi kutoka kwa Allah. Basi hapo inastahiki shukrani kubwa sana, na njia shukrani ni taa, kujikurubisha kwake, kutoa sadaka, kufanya wema katika kila njia za wema, ili alau utoe chochote na wewe i'tiraf, kukiri kwamba hii zawadi ya Mwenyezi Mungu alionipa katika siku hii nisipoteze kwa maasi, bali niitumie kwa fursa hii ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanya kila jema ninaloweza kulifanya. Huwa hadiyatu min Allah fala tudayyi'ahu, usikae ukaipoteza siku hii bilqalaq, unajitia wasiwasi. Wasiwasi nini? Min almustaqbal, sijui kesho itakuwa nini, sijui kesho hivi. Unakaa unafikiria mustakbal, future yako. Future iko mikononi mwa Allah. Wewe usishughulishwe na future, usishughulishwe na mustakbal. Tekeleza wajibu wako kwa hii siku ya leo uliopewa zawadi kutoka kwa Allah. Usipoteze bilqalaq min almustaqbal. Mustakbal biyadillah, iko katika mikono ya Allah. Kama alivyokuleta duniani na riziki yako kisha kuandikia kitu kishaandikwa, unajitia wasiwasi, unajishughulisha na nini? Haina maana kwamba usihangaike kutafuta riziki, usihangaike kutafuta maisha bora, la abadan, hangaika kwa sababu wewe umeandikiwa riziki yako. Sasa itafute kama ulivyoandikiwa, usiwache njia yoyote ya kutafuta riziki yako iliyokuwa ya halali kwa jitihada unayoweza kujitahidi, tuitumie na utafute riziki yako. Ikiwa unaona kwamba riziki iko karibu kumalizika katika kazi fulani unayoifanya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyokuletea hii atakuletea nyingine. Muhimu wewe tekeleza wajibu wako, usishughulishe wala usipoteze siku yako katika kujitia wasiwasi ukajitia ugonjwa wa moyo bure. La tudhayi'ahu bilqalaq min almustaqbal, usishughulishwe na mustakbali wako, au alhasrati ala almadhi, wala usikae ukapoteza siku hii iliyokuwa hadia zawadi kutoka kwa Allah kwa majuto kwa yale yaliyokushapita. Yaliyopita yameshapita, Ikiwa umefanya makosa, mwombe Mwenyezi Mungu maghfira, ujipinde hasa katika kufuta makosa yako, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma. Alhasra, majuto, mjukuu anasema hana haja kujuta. Wewe umefanya makosa, bado still unayo fursa, unayo chance bado. Mwenyezi Mungu anakubali tauba kuwapa wale ambao wenye kutubu haraka, yatubuna an qarib. Usifikiri kwamba wewe utasema ukajiona kwamba unaishi bado, nitaendelea kuishi mpaka karibu na kufa nitaanza kutubia. Kwa hiyo unajua lini utakufa, hujui. Kwa hivyo sio tauba. Allah anasema katika sura Nisa, innama taubatu ala Allahi lilladhina ya'maluna sua bijahala. Allah anawashushia, anawapa tauba, anawasamehe wale ya'maluna sua, wanaofanya makosa kwa upumbavu, kwa ujinga. Thumma yatubuna min qarib, wanatubu kwa haraka haraka. Usikae ukafikiria madhi yaliyopita na ukajuta. Kweli ujute kwa makosa uliyofanya. Abki ala khati'atik, lilia makosa uliyofanya. Ama ukasema kwamba nitatubu baadaye, laisa tauba lilladhina ya'maluna sayiat hata idha hadhara ahadahum almaut qala inni tubtu al'an. Tauba kwa wale wanaofanya makosa, anataka kufa, roho inataka kutoka tena, sasa hivi natubu, la, hapati tauba. Kwa hivyo usisikitike an madhi, sikitika, ulie, abki ala khati'atik, lia kwa makosa uliofanya, lakini usijute. Allah karim, Allah raufu rahim, yuko tayari kupokea toba yako. Muhimu jipinde kwa kufanya ibada, ujue kwamba Mwenyezi Mungu kama unavyomfikiria kwamba arhamur rahimin, basi atakuwa hivyo kwako wewe. Time unayo bado, it is never too late. Time haijapita bado, madhal uko mzima na unajua kwamba Mwenyezi Mungu Raufu Rahim wa Ghafuru Rahim, na kwamba tauba anaitoa, anapokea toba yako. Kwa hivyo jitahidi, usisikitike sana, jipinde kwa kulipiza yale uliyofanya, usifikirie mustakbal. Almustakbal biyadillah, kama alivyokuleta duniani atakupa riziki yako. Basi uwe na msimamo kama huo, insha Allah utafuzu biidhnillah.